Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Tumetokea manzee, and let me tell you, huku situation ni ngori mbaya sana manzee. Maskari walimwagwa kumwagwa manzee, both in uniform na civilians. Kwanza civilians walikuwa wengi, ni ati asubuhi hapo around kitu saa 3 tu saa 5. Ungetoa phone hivi tuna record walai. Unashikwa manzee, unashikwa na kichapo unekelewa, ni ngori sana jo. Kwanza kuna vijana fulani walipita hizo maeria place, kuna hiyo gari ya makarao hapo bana. Walishikwa bana, wakachapwa design nyingine hadi wameshikwa kwa hapo ndani. But see, I thought tulikuwa tunakuja spiritual war bana. Design huku kulimwagwa makarao bana, chachi yote ilikuwa surrounded kutoka huku tu mpaka mwisho. Area za TRM yote ilikuwa surrounded manzee. But so far so good manzee, majenzi wametokea, watu wametokea kutokea vibaya sana.
Watu wamekataa baba bwana. Wewe!
Sasa hapa ni kwetu Gusii nyumba ime. Niambieni sasa, hapa ni Wamunyoro. Alienda akaambia watu waseme RutoMustGo. Wakisii pia hawataki Ruto. Mumesikia? You heard me right. These are FC fans. Shabana FC fans. They don't want to hear anything to do with Kaongo. Hey, aluta bantu baito ba Gusii, aluta. Yeah, well represented. Mumetu represent vizuri sana.
Nimekuwa nikiangalia event ambazo zinafanyika huko Kisii. Leo Shabana FC ilikuwa na event ya kuokota pesa zao, lakini walikuwa wameinvite Raila Odinga. But Raila Odinga ambapo amefika kwa hiyo stadium, Wakenya ama watu wa kutoka Kisii, inakaa ile maneno Raila Odinga alisema Matiang'i hawezani ama hawamtaki ama hawezani kusapotiwa, wamemuonyesha wanaweza msupport kwa sababu immediately ameingia, wameanza kuimba Raila must go, Ruto must go. Then after immediately Raila Odinga ameingia kwa stadium kabisa, fans wakaanza kuondoka kwa hiyo uwanja. They were disappointed, hawataki kumuona. They feel aliwabetray kama followers wake. Remember, Kisii imekuwa stronghold ya Raila Odinga for a very long time. Wamekuwa wakimsupport, na juzi amesema anaingia ground kusoma na kusikia venye followers wake wanafanya. But instead aliamua kutembea tu town kidogo kidogo hivi, then akakuja akasema ni followers wake wamemwambia ajoin serikali. Sasa leo wamemuonyesha si wao. Watu wa kutoka Kisii wamesema they are behind Fred Matiang'i and they are ready to support their own. So through that, wao wamesema hawataki kusikia anything to do with Raila Odinga. That's why they have left the stadium, wakaenda shughuli zao, wakaenda wakamwacha kwa stadium na wakaanza kuchant Ruto must go. That's how things are very tough kwa ground kwa hawa watu.
Guys, handshake manenos. Haya ndio matokeo ya side effect za handshake zimeanza kutokea. Now Raila alikuwa amefika Kisii Stadium huko hivyo, na issue ilianza pale kwa gate whereby kulikuwa na issue 1 2 3, but finally aliingia, but people are booing and what have you.
Raila must go.
Haya, kuingia tu stadium hivi, people are chanting Ruto must go, makelele, kubu, what have you. We, side effects za handshake ndio imeanza. Na huko ni Kisii. Hajaanza kukuja kuja Central and Waterview. We, okay, sikujua kutaanza kuwa na hiccups sasa. I think people, if you just join the enemy, you become an enemy. Haya.
Asanteni sana. Mimi nimekuja
Ona huko. Ona huko.
kama mfuasi sugu wa chama ya Shabana.
Ona huko. Ona huko. Ona huko.
Shabana hoye! Shabana hoye! Shabana hoye! Mwaka jana nilikuja hapa wakati nilikuwa tunazindua Shabana hapa, nikasema nataka Shabana waendelee na wachukue ligi. Leo nimerudi tena, maanake gavana Simba Arati amealika nije hapa, manake SportPesa sasa wanataka kufuata sasa timu ya Shabana hapa kwenu hapa Kisii kuna talent kubwa sana mchezo ya mpira. Bwana Motego alicheza, Chris Obure alicheza kwa Gor Mahia kwa Kenya tena. Najua tuko hapa na vijana ambao wanaweza kucheza mpira mpaka waenda hata kule Ulaya. Hapa najua kuna wachezaji kama wale vijana ambao anaitwa Saka hapa Kisii. Kwa hiyo mimi nimekuja kama mtu ambaye anaunga mkono mchezo wa mpira na vilevile kuona kama vile vijana hapa wa Shabana wataendelea mbele.
Funga mawe.
Shabana hoye! Shabana hoye! Tunataka kuunganisha Wakenya wote pamoja. Kenya ni muhimu zaidi kushinda sisi zote.
Wakisii, Wakisii, nimewaita mara ngapi bana jo? Hizo ni gani mnafanyia Agwambo? Amtaki Agwambo? Yaani mmeamua kuweko la Agwambo roho safi tu. Mmeamua tu kumuonyesha yenyewe baba sisi hizo vako hatudai. Walai kutoka nizaliwe mpaka saa hii sijaiona Agwambo ameekoliwa manze. This is the very first time. Nenyewe ni kama ground imeshift vibaya sana bana. Mmeona stuff imefanyika huko area za Kisii Stadium. Baba alienda kwa address watu, after ameaddress bana kumaliza hivi, Wakisii wakaanza kumheckle jo. Wa! Ground imeshift manze. Wakisii sasa place imefika, itabidi tuachie hii Kenya tuhame walai. Ah, noma sana, noma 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 sana by the way.
Hey, nasikia Baba Fua amefukuzwa kule Kisii. Ati vijana oye, akaambiwa kwenda huko. Nenda uoshe kaunda za Ruto State House. We ni Baba Fua. Hey. For the first time baba, tulikwambia Kushikana na Ruto was a political mistake. Wajaluo wakakuja comment section na matusi na mmejionea, bado hujakuwa rejected. Ile heshima ulikuwa nayo Kisii finished. Na si Kisii peke yake, hii Kenya utafukuzwa, utabaki na Wajaluo peke yake. Na si ati naongea ukabila. Raila Agwambo, umezoea kubeba Wakenya malenge sana. Umezoea sana kubeba Wakenya malenge na kupanda kwa migongo ya Wakenya. Raundi hii wamesema no, no way, haiwezekani. Unaona vile umefukuzwa? Kitambo Raila ulikuwa ukiingia mahali watu wanakuheshimu, heshima imeisha. Watu wameamka. People have woken up. I'm happy Wakenya wanaamka. I'm a Luo, but sitafuata Odinga blindly. Nilishasema na nimefurahi. Wakisii, asanteni. Congratulations. Kumbe mnatumia akili. Ah, very good. Na Agwambo utafukuzwa, bado hujafukuzwa. Bado, bado. Bado uliamua kuuza heshima yako. Tutakuonyesha, tulikwambia hapa. We will show you disrespect. Watu wakaona ni mchezo. Wale Luos wamezoea kunitusi comment section, kujeni tafadhali. Kujeni na wakari, nataka hizo matusi, lakini mmejionea na macho yenu yenye huwa nasema hapa. This country is going to reject Raila Odinga and William Ruto. We don't care. Enough is enough. Enough is enough. Kuza yeni kabisa. Baba Fua aenda apige laundry huko State House, aoshe nguo za Ruto. Bure kabisa.
Raila must go. Wakisii no, nyinyi wacha. Ai, ai. Ni nini mnajaza Kenya mzima na furaha hivi? Eh? Yaani mumekataa. Haya. Mumekataa. Yaani mnafukuza enigma. Eh? Wakisii. Ni nini hiyo mnakataa? Eh? Yaani Agwambo angekuja Kisii, nchi mzima inasimama. He was a force pale Kisii. Leo mnamkataa. Leo anaanza kuongea mnatoka. Eh? Ah, Wakisii nyinyi si watu wazuri. Eh. Mnakosa. Mnakosea mzee. Amewakosea, kuna kitu amewafanyia mbaya. Eh? Ah, nyinyi wacha. Eh. Wakisii mimi sasa mnanikosea. Lazima tutoke hapa. Lazima tutoke hapa. Wakisii lazima tutoke hapo. Kujeni. Hapa Fage Motors tuko na vitu mpya za Wakisii. Hii mwaka turudi kwa sijui Toyota, sijui Fielder, sijui Toyota Axio, sijui Premio. We are moving here now. Nissan SUV. Tuko na Mazda CX-3 hapa. Hii ni ya Wakisii. Tuko na Mitsubishi Outlander. Wakisii mbona hamuoni hizi gari safi, gari imepigwa chrome mataa tamu hivi, hamuonangi hiyo? Mbona hamuonangi hii nini Mazda CX-5 hapa? Eh? Hii hamuonangi, kazi yenu tu ni Premio nyoka, Premio. Oh, sijui Axio. Oh, Toyota, tokeni kwa Toyota. Nunueni hizi ma Mazda zimekuja hapa bei rahisi hapa Fage Motors. Mkuje mchukue magari Fage Motors. Ni nini? Ah. Ah, sitaki mahindi. Si nimekwambia sitaki mahindi bwana. Toeni mahindi bwana, sitaki.
Na kuuzia baba.
Sitaki mahindi. Ah.
Hii ndiyo biashara. Hii ndiyo biashara baba. Hebu ile baba. Naomba kukuuzia kwa njia ya heshima. Ah, jamani.
Ni wakataza sitaki mahindi ya muziki.
Biashara yetu hiyo, biashara yetu hiyo.
Ah ah. Sasa umekwama na mkono hapa itoki.
Itabidi tu ule na ulipe baba.
Silipi.
Maana hii ndio biashara yetu.
Silipi, nimekwambia, nilikwambia sikutumii mahindi huku sikia.
Kukimbia ni biashara yetu hii. Ah, hivi sasa utaila bure na uende ndugu.
Ah.
Haiwezi ikachomoka, tayari umeikatalisha hapo.
Shauri yako.
Ah, jamani, jamani. Hasara hii. Hasara kwangu.
This is for entertainment purposes only. So now, Raila has gotten the shock of his life when he went to Gusii Stadium for a soccer tournament with Sakaja and I think Simba Arati or whoever, yeah? How have they been booed?
The guys were like, the Kisii guys were like, yo, we're not listening. We don't want to listen to these guys. They started booing them. Then when they tried to force themselves inside, there was a mass exodus. Kimeumana. I told you guys, this is the point of no return. Now they're all together. Because the Kenyans they're dealing with today are not the Kenyans they were dealing with in the 90s. We're awakened. Where the Mau Mau returned, and this time we ain't getting played. So it's like anything you think, any juju, because you know they were in Kwale before. They'd gone to Likoni, which I hear is Skull and Bones, Nene.
There is a campaign that has started in East Africa, to be precise, in Kenya.
Mm-hmm.
This campaign has a whole hashtag that is called Mass Following Bien.
Mass following Bien.
Bien.
Huh.
To help Bien, the artist from Sauti Sol, to reach 1 million YouTube subscribers, 1 million followers on all of his social platforms as a way of celebrating his role in promoting Kenyan music globally.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. That is a lot.
Of course, when this happened, I was like, first of all, I had to check if I follow Bien everywhere.
Mm-hmm.
And indeed, I do follow him on the Instagram, and I checked his numbers. They're about on 700 plus K. So he's yet to make it to 1 million. He needs about either 200 and some change or about 300 to make it to 1 million, at least per yesterday.
I actually also follow Bien on Instagram. I don't follow him on X or on TikTok, so maybe I'll join that parade.
Okay, so on TikTok, I still checked. He had about 600 and something K followers.
Hmm.
So he's short about 300 and some change per yesterday.
Hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And I went on YouTube and I was like, he has 200 and something. I was like, come on, guys.
Mm.
I think Bien is one of the most talented artists we have in Africa. And when they say he supports Kenyan artists, I have seen Bien support Ugandan artists.
He does. He does. He does.
You saw him with Joshua Baraka.
I've seen it.
It's like Joshua Baraka is his young brother.
Yes. Mm.
He's always moving him in places and in a very good way.
I think, in fact, Bien did one of the first sort of collabos with Baraka, if I'm not mistaken. So yes, he does actually value our artists.
He has been here quite a number of times. He loves Uganda. He knows a few words here and there. He's been in the studios before.
He has. He has.
So I am joining this campaign. First of all, shame on us, the fans, because how can Bien not have a million followers? Like, are you serious? Like, he makes really good music. So I joined the campaign. I went and checked on the TikTok. I follow him on the TikTok. I was like, okay, where else? I went subscribed on the YouTube. I tried to look for you, Bien, on X. I couldn't find you. I don't know why.
Okay.
So we need clarity on that.
You know, you on that.
So.
I'm gonna from one bold man, Bien, to you as a bold man. I'm gonna get my followers to follow you from boldy to boldy. Yes.
So we're excited. The campaign is on, guys. Go look for Bien at Bien and please follow the brother because this guy is solid.
By the way, Bien, I'll do it, but you have to pay me. Not hey.
And in his videos, oh, they're quite entertaining, ladies. So,
That's how us bold men be.
where's your six pack?
A few moments later.
When me say happy time, happy time.
Hizi ni takwimu za watumiaji simu Tanzania. Asilimia kubwa ya wanaotumia Itel ni Wasukuma na wanapenda sana kuzitumia aina hizi za simu kwa sababu zina sauti kubwa na pia zina option ya lines mpaka 4. Asilimia kubwa wanaotumia Tecno ni wanachuo first year, especially wanaosoma kozi za ualimu. Asilimia kubwa wanaotumia simu za Infinix ni wamama. Kwenye wamama 10 wa Kitanzania basi wamama 11 wanatumia Infinix. Asilimia kubwa wanaotumia Oppo ni wadada. Wadada wanaovaga sketi za kipenseli, sendo za manyoya, tisheti za satini, kwenye kiwigi chao wanafungaga kijitambaa hivi. Asilimia kubwa wanaotumia Vivo ni watu wanaopenda kuwa tofauti. Hata kwenye upande wa nguo wanapenda sana kuvaa nguo za mtumba kwa sababu ukivaa nguo ya mtumba it's rare kukutana na mtu mwingine ambaye amevaa nguo inayofanana na wewe. Asilimia kubwa wanaotumia Samsung ni watu wenye hela, hawajishaui, wako humble. Asilimia kubwa ya Watanzania wanaotumia iPhone ni watu wanaopenda kuigiza maisha. Unakuta mtu ana iPhone haina bando, anadaiwa songesha. Asilimia kubwa ya Watanzania wanaotumia Google Pixel ni watu ambao wanazifahamu simu kiundani. Utasikia kwenye hii simu kuna kadude fulani hivi keusi kanaitwa DY ndo kanakosababisha hii simu i overheat. Hii kamera ni megapixel nini nini tofauti na ile nyingine ambayo iko kwenye nini yenye nini yenye nini.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
Niaje wase, mko fiti? Manze unajua hii story ni ngori. Youths hapa mtaani hatuna ma ID. ID ni kitu ya maana, tunafaa tukue nayo.
We as a Gen Z, we've talked, we've marched, We've fought for change. But what is all this if we don't show up where it matters?
We, the Gen Z, are the pulse of this country. The future is in our hands.
Lakini bila ID, that power is not there.
Hii ID is more than just a card. It's the key to opportunities. Ni ufunguo to freedom, the change we have been waiting for.
Why is an ID important? It is because you cannot vote without an ID card. So if you don't have an ID card, one, you do not exist in this country.
As you can see, they are mocking us. What are they saying? That sisi tuko tu pale online, lakini kura ni kwa ground. Now, what can we do? Let's register for our IDs. And for you to register for your ID, you can visit your chief's office because they have all that power with them. Again, we have over 900 registration centers across the country. We have 55 Huduma centers. And then we have 360 sub-county offices.
We account for about 70% of the population. That means if we vote, we get to choose who will be our leader.
2027 will be our moment as the Gen Zs. Ngoja kwanza. We work hard, we push our boundaries, but when it comes to choosing the leaders to determine our future, we are not involved anywhere. Our voices na numbers zetu hazimatter mazee. So what are we supposed to do? Go get your ID, register as a voter, and then come out and vote in 2027. It's that simple.
My fellow young people, the Gen Z, it is high time we understand the politics of our country. We must understand what role politics play in our lives. And until we get politically mature, we will always be maneuvered, swayed, or deceived into supporting people politically, those who don't have Kenyan interest at heart.
2027, without your ID, you will not be able to vote. What are you doing without your ID? I will urge all of us to hold each other accountable. Uliza mzae, uliza madhe, uliza beshte yako kama ako na ID.
The cost of living is going high. They are killing us and abducting us every day. What are we supposed to do? We're supposed to send them home. How are we going to send them home?
You make sure you have your ID for 2027 so that we make sure we pump new blood of good leadership and our good leaders and have a better country, because our motherland is where we are.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Our future, our choice.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Identity yetu, Kenya ni yetu. We can do this, guys.
Twende tukapate ID bana. Mi mwenyewe niko na ID yangu. Here's my ID. Salute you all.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Wakenya, ati Trump aliweka Biblia chini akaanza kazi, na kuna mwingine aliweka Biblia chini akaanza wizi. Nyinyi mutakujiwa, nyinyi ongeeni tu hivyo.
By the way, guys, if y'all have not realized, Trump has been a sworn-in president for less than 48 hours. But the changes he's already making are massive.
Like, he's making big, big decisions in less than 48 hours. In less than 48 hours, amemaliza LGBTQ. Amesema huko kuna gender mbili peke yake, male and female. In less than 48 hours, amerudisha TikTok. In less than 48 hours, anyway, na kuna huyu wenyu anafanya campaign. Anafanya campaign. Ai, Mungu tusamehe. Anafanya campaign. Anafanya hey.
Mheshimiwa William Ruto, wewe ni mwizi, msaidizi wako ni mwizi, na lazima tunaomba kwamba Mheshimiwa William Ruto, omba Wakenya msamaha, omba Wakenya msamaha kwa sababu ya yale maovu ambayo uliyafanya na Wakenya wanaumia.
We will not tire. We will not be scared. Tuko tayari. Polisi wajitayarishe mpaka jioni, ni kukimbiana hapa na pale. Vanessa Kwame! Vanessa ai! Vanessa Wololo! Vanessa Vanessa Vanessa.
Enda pole pole. Cool down. We are not cooling down any soon. In fact, it might get hotter.
We will consolidate. Kisungu kubwa. And after we consolidate, we will strategize.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the sue. What song? Yeah, that song. That song? Maybe I think about it. Oh, no. Know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid. Ooh.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, types. Let's tone down on the politics.
It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha, ama nyinyi hamjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Ma Gen Z mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao ma Gen Z wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana ma Gen Z?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mi hata wafanye nini, mi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
And we are not alone. There's a new force of nature at hand, stirring all over the world. They are the young people whom, frankly, we have failed, who are angry, who are organized, who are capable of making a difference. They are a moral army. And the most important thing that we can do for them is to get the hell out of their way.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Ni sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha, sha, sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation. They think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know That when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sio milima tutakutana. Tukiwa kama people kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! Is it crazy, no?
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote the largest vote in the last election.
Yes.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.